Marhaba, mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh na karibu. Tunaanza taarifa zetu ambapo polisi wanafanya msako mkali mjini Garissa baada ya maafisa wawili wa polisi kuuawa na watu wasiojulikana mapema hii leo. Afisa mmoja wa polisi anauguza majeraha katika hospitali moja mjini humo baada ya tukio hilo la kupigwa risasi mwendo wa saa 5 asubuhi. Hamza Yusuf anatukunjulia jamvi la KTN Leo kutoka mjini Garissa.
Ni operesheni ya polisi mjini Garissa inafanyika kufuatia mauaji ya maafisa watatu wa polisi. Wawili kati yao walifariki papo hapo na mwingine alifariki alipokuwa akikimbizwa katika hospitali kuu ya Garissa. Tukio hilo la kikatili limetokea mwendo wa saa 6:30 katika sehemu hii yenye shughuli nyingi inayojulikana kama Guled. Walioshuhudia wanasema watu wawili waliojifunga kwa kilemba walifyatua risasi na kisha kuwaua maafisa hao. Mauaji ya maafisa hao wa polisi yanajiri wiki mbili baada ya maafisa wawili wa Kenya Revenue Authority kupigwa risasi mahala hapa ambalo tukio la leo limetokea. Shughuli za biashara zimetatizwa kufuatia msako mkali wa polisi uliofanyika. Majirani waliokuwa karibu na sehemu hii haikuwa siku njema kwao.
Wewe fungulia polisi. Wewe fungua ama tufungue na nguvu.
Hata hivyo, polisi wanazidi kusaka wahalifu hao huku onyo kali ikitolewa.
Most of the residents of Garissa thought that we were almost back to normal. Life was coming back to normal in Garissa. But from the look of things, what has just happened today confirms these criminals are still with us.
Mji wa Garissa umekabiliwa na msukosuko mkubwa kuhusu usalama tangu wanajeshi wa Kenya kuingia Somalia kupambana na kundi haramu la Al-Shabaab. Mashambulizi za hapa na pale na mauaji ya kiholela yalishuhudiwa miaka miwili iliyopita, kitendo ambacho kimetatiza uchumi wa Garissa. Ni hapa ndipo maafisa wa polisi walikumbana na mauti walipokuwa shughuli ya kikazi. Visa vya kuinda maafisa wa usalama katika jimbo hili sasa imekuwa ni mtindo, jambo ambalo linazidi kuzua hofu miongoni mwa wenyeji wa Garissa. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Naam, tukiachana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Garissa, sasa tufululize kwenye taarifa inayofungamana na mvua na gharika kwa ujumla. Mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha kote nchini imesababisha madhara makuu ikiwemo kusombwa kwa daraja moja katika eneo la Suswa. Mbali na hayo, watu 6 wamefariki katika eneo la Ololunga na vilevile shughuli za usafiri kukatizwa katika eneo hilo. Mary Kilobi na taarifa zaidi.
Mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini imesababisha dhiki kuu miongoni mwa wananchi, ikisababisha maafa, ikikatiza shughuli za usafiri na hata kuwakosesha wengine makao. Daraja linalounganisha vijiji katika eneo la Suswa na barabara kuu ya Mai Mahiu Narok lilisombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha ambayo iliandamana na maporomoko ya ardhi. Kufuatia kusombwa kwa daraja hilo, shughuli za usafiri zimetatizika, wanafunzi wakilazimishwa kutumia njia mbadala ambayo ni ndefu kufika shuleni. Mbunge mpya wa Narok Mashariki Ken Aramat aliyezuru eneo hilo alisema kuwa tukio hilo ni la kusikitisha mno na akaahidi kuwatafutia suluhisho la kudumu.
This country need also to harvest water, to construct dams within these streams. You can see this water is going to waste, and if this resource could be utilized properly, the areas of Suswa and down could have major water within that area. And if we construct a bigger dam here and pump water to some reservoirs up, then our people will actually have water and will not be going to distance fetching for water.
Mbunge huyo aliyelazimika kutembea kwa umbali wa kilomita 5 aliwaahidi wakazi wa Narok Mashariki kwamba uboreshaji wa miundombinu utapewa kipaumbele katika muhula wake wa uongozi.
Jiji la Nairobi nalo halikusazwa na athari za mvua kubwa inayonyesha. Kufuatia mvua kubwa ya mawe iliyonyesha alasiri ya leo, wakazi wa jiji walazimika kuruka vidimbwi vya ghafla vya maji vilivyokuwepo barabarani. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, tukiachana taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa inayohusiana na ugavana na magavana kwa ujumla. Utakapomuuliza yoyote majukumu ya magavana, sio wengi watakao kujibu kuwa kando na kwamba ni mara ya kwanza kwa Wakenya kuwachagua magavana, majukumu yao bado hayajulikani. Katiba mpya hata hivyo imenakili vyema majukumu ya magavana ambao kazi yao kuu ni kusimamia utawala katika maeneo ya kaunti pamoja na kusimamia utekelezaji wa sheria kuhusu kaunti husika. Gavana pia ana jukumu la kuhakikisha kwamba japo kila kaunti itakuwa na sheria zake, sheria za taifa hazikiukwi. Ni wajibu wa gavana pia kubuni kamati simamizi ya kaunti ambalo ni sawa na baraza la mawaziri wa kaunti. Jukumu lao kuu ni kuamua jinsi fedha za kaunti zinavyotumika pamoja na mbinu za kuimarisha uchumi katika kaunti husika. Naam, na katika warsha ya uhamasisho wa magavana hii leo, Rais Mwai Kibaki aliwaasa magavana manaibu wao kuacha malumbano ya uongozi na badala yake kuweka mbele maslahi ya Wakenya kwa ujumla. Tangu kuchaguliwa kwa magavana kumekuwa na mvutano wa uongozi kati yao na makamishna wa kaunti. Rais Mwai Kibaki aliwataka magavana wafahamu mfumo unaotumika sasa ni mfumo wa ugatuzi ambao ni tofauti na mfumo wa majimbo na kwamba Kenya ni taifa lenye serikali moja.
Government we want must be effective government. And that government must satisfy the ordinary mwananchi who wants to plant his potatoes there, wants to keep his cattle there, that these are the choices where we are going to look. It's the only way the young people will think you've been elected to some position for some purpose. Otherwise, I mean, what the hell are you elected? No, ni kweli. I mean, why are you elected? Let us not spend time disputing petty stuff about what powers what you have and the other fellow has or what doesn't have anything. Let us try and implement what is written in the Constitution, not what you would like to see, but what is written there.
Na bila shaka mtazamaji wa Swahili wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni, na jambo usilolijua ni kama usiku wa kiza. Ndiposa magavana na maafisa wakuu watakaosimamia serikali ya kaunti hii leo walikuwepo katika eneo la Naivasha, ambapo walikuwa wakichukuliwa hatua baada ya hatua kuhusiana na utendakazi katika serikali zao. Na ili kuweza kupata tathmini ya hali hiyo kwa sasa na kupeleka kwake Hussein Mohamed ambaye alikuwa katika eneo la Naivasha mchana wa leo. Hussein, tueleze mambo alikuwa vipi kule Naivasha?
Marhaba Ahmed Darwish. Katika tu hafla za mwisho za Rais Mwai Kibaki mjini Naivasha, akitoa wasia wake na rai yake kwa magavana na manaibu wa gavana na maspika wa kaunti tofauti humu nchini, miongoni mwa wakuu wa maafisa wakuu kutoka humu nchini. Ilikuwa ni shughuli ya mafunzo ya magavana na manaibu wao mjini Naivasha. Na Darwish, tu kugusia tu mdahalo ambao ulivutia wengi ni ule mdahalo wa majukumu. Kwa mfano majukumu ya makamishna wa kaunti na majukumu ya magavana. Je, nani anapaswa kushughulikia kaunti, ni gavana au ni kamishna wa kaunti? Na kama tulivyomsikia Rais Mwai Kibaki katika hafla zake za mwisho akidokezea wazi na bayana kuwa Kenya ni nchi moja, hakuna haja kugawanywa katika shughuli hii ya ugatuzi. Ni shughuli ambayo mamlaka ya mpito ikiongozwa na mwenyekiti wake Kinuthia Mwangi aliwaalika magavana hao na manaibu wao katika mji wa Naivasha ili kuweza kupata taswira ya jinsi shughuli zote inapaswa kuendelea katika kaunti zao tofauti, kaunti 47 kote nchini. Baada ya kuapishwa kwa magavana hao na manaibu wao tarehe 27 siku ya Jumatano, kazi kwao sasa imeanza. Walakini baada ya kuongea na baadhi ya magavana, tulitaka kupata rai na wasia wao. Darweshi, magavana hao bado wanasema changamoto kuu ni Kuwa fedha hazijafika katika kaunti na baadhi ya raia katika kaunti zao bado wanawasukuma na kuwauliza, je, itafika lini pesa hiyo ili tuweze kuanza shughuli yenyewe. Tulipata kuongea na gavana kutoka mji wa Machakos ambaye ni Alfred Mutua, ambaye alisisitiza wito wake kuwa hawana fedha za kutimiza shughuli zao. Na ni shughuli ambayo itaendelea katika siku tatu zijazo mjini Naivasha. Tulikuwa mji wa Naivasha hii leo na tutaendelea kupasha jinsi taswira. Na kwanza wacha tusikize baadhi ya rai na wasia ya kati ya magavana wa Mombasa, gavana wa Machakos na gavana kutoka Meru.
Hakuna mabadiliko ambayo yanakuja rahisi. Mabadiliko yanakuja na uzito, lakini tunasema sisi tulitafuta mabadiliko tukaitia kwa katiba na kutengeneza afisi na mienendo fulani ya kiserikali katika katiba yetu, na ni lazima tuhakikishe kwamba tutafuta mbinu mwafaka za kuona kwamba yale mabadiliko ambayo tumetaka yametenda kazi. Mimi nina shughuli yangu ambayo nimepewa na katiba na nitaikamilisha kikatiba. Hakuna njia mbili.
There is no money at all. So we are feeling like governors, we should go away for 2 months on holiday until we can be given money, because devolution is nothing without money. We are governors of counties of very, very poor people. Our young men and women don't have jobs. There is abject poverty on the ground. People are saying, governors, we've elected you. When are you providing the services? You can't provide the services when there's no money.
You can't tell the governor to go and start operating from a tent or from the street. The existing space offices are the offices that must be shared, and they are national assets. They don't belong to one government.
Naam, mpenzi mtazamaji, tu ni baadhi tu ya rai ya magavana walioapishwa tarehe 27 siku ya Jumatano. Na Darwesh, tunataraji siku tatu ambazo watakuwa mjini Naivasha wataweza kupata taswira bayana ya jinsi shughuli zao zinafaa kuwa. Naam, kwako Darwesh.
Naam, shukran sana Hussein Mohamed. Bila shaka kazi ipo, hasa ikizingatiwa kwamba magavana wamekuwa wakitoa changamoto na lalama hata kabla hawajaanza kutekeleza majukumu yao. Kwa hivyo kazi ndefu ingalipo. Lakini kando na hayo, matayarisho ya kumwapisha Rais mteule Uhuru Kenyatta kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya yanaendelea kunoga katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Hii leo wanajeshi kutoka vikosi vya wanahewa, wanamaji na wale wa ardhini wamefanya mwigo wa jinsi utaratibu wa Rais Mwai Kibaki wa kumkabidhi mamlaka Uhuru Kenyatta utakavyokuwa. Mwanahabari wetu Patrick Amimo alishuhudia matayarisho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maafande kutoka vikosi vya wanajeshi wa Kenya walijumuika katika uwanja wa michezo wa Kasarani kupiga msasa utaratibu wa kumkabidhi mamlaka Rais mteule Uhuru Kenyatta kama rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hapa vibarua nao walikuwa wakiweka bidii kutayarisha jukwaa ambalo wataketi wageni mashuhuri walioalikwa kuhudhuria sherehe hii pamoja na Rais Mwai Kibaki na Rais mteule Uhuru Kenyatta. Jinsi muda unavyozidi kuyoyoma ndivyo pia bidii ya vijana hawa inaongezeka. Kulingana na ratiba, Rais mteule Uhuru Kenyatta pamoja na naibu rais mteule William Ruto ndio watatangulia kuingia kwenye uwanja. Hafla yenyewe imepangwa kufanywa kati ya saa 4 asubuhi hadi saa 8 alasiri. Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, Rais Mwai Kibaki atawasili katika uwanja wa michezo wa Kasarani. Baada ya wimbo wa taifa, Rais Kibaki ataelekea kukagua gwaride yake ya mwisho kama amiri jeshi mkuu. Afande huyu ndiye alimuiga Rais Kibaki kwa mwendo wake wa aste aste anapokagua gwaride. Hamna haraka, na ndivyo afande huyu alielekeza shughuli.
Tunaombea yule ambao anaondoka, Mwenyezi Mungu rais wetu.
Baada ya gwaride kutakuwa na maombi kutoka kwa madhehebu mbalimbali. Kando na maombi, waliohudhuria pia watatumbuizwa kwa nyimbo kadhaa. Kisha msajili mkuu wa mahakama Gladys Shollei atafika kuendeleza utaratibu wa kumwapisha rais mteule Uhuru Kenyatta, huku jaji mkuu Dr. Willy Mutunga akishuhudia. Baada ya kula kiapo na kupewa cheti, bendera nyeupe ambayo Kibaki amekuwa akiitumia, yani Presidential Standard kwa lugha ya Kiingereza, itashushwa huku ile ya Uhuru Kenyatta ikipandishwa, maadamu rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya ameapishwa rasmi na hamna nafasi ya pengo. Duru zimetueleza bendera ya Rais Uhuru itakuwa ya rangi ya mawingu ya samawati sawia na rangi ya ile ya babake hayati Mzee Jomo Kenyatta alipeperusha alipokuwa akiongoza Kenya. Kisha Kibaki atamkabidhi Uhuru upango wa amiri jeshi mkuu pamoja na nakala ya katiba ya Kenya.
Hii itafuatwa na wimbo wa taifa. Kisha mizinga 21 itapigwa. Baada ya hapo, mkuu wa majeshi Jenerali Julius Waweru Karangi atamkabidhi rais anayeondoka Mwai Kibaki bendera ya serikali yake. Baada ya utaratibu huo, naibu wa rais mteule William Ruto atakula kiapo ili achukue nafasi yake rasmi kama naibu wa rais. Kisha afisa anayeongoza paredi ya jeshi atamuomba rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta ruhusa ya wanajeshi walioandaa gwaride kuondoka. Baada ya hapo, naibu wa rais William Ruto atamwalika rais anayeondoka Mwai Kibaki kutoa hotuba yake fupi. Kisha Kibaki atamwalika Uhuru Kenyatta kuhutubia taifa. Baadaye rais anayeondoka Mwai Kibaki atafululiza hadi Ikulu kumsubiri Uhuru Kenyatta ili amkabidhi rasmi makao ya rais. Imekuwa tu nikionja jinsi mambo yatakavyokuwa wakati rais wa nne atakapokuwa akiapishwa siku ya Jumanne. Siku hiyo pia itakuwa siku kuu. Kutoka uwanja wa michezo wa Kasarani, mimi ni Patrick Amimo nikiripotia KTN Leo.
Na bila shaka itakuwa ni hafla ya kufana, nasi hapa KTN tutakuwa ni wenye kukuwasilishia hafla hiyo moja kwa moja, na kusihi tu usiwe mbali na runinga yako. Kando na hayo, majukumu ya naibu rais yatakuwa tofauti vipi na yale ya makamu wa rais? Katiba ya zamani, makamu wa rais alikuwa tu msaidizi wa rais, ingawa alishikilia wadhifa wa uwaziri. Katiba tulionayo sasa, tunaye naibu wa rais ambaye tangu hadhi yake mgombea mwenza hadi ya naibu rais ana nguvu ukimfananisha na ilivyokuwa makamu wa rais. Naibu wa rais sasa ana nguvu za kutekeleza majukumu ya rais iwapo rais wa taifa hayupo au hana uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Ndiyo majukumu atakayoyavalia njuga naibu rais mteule William Samoei Ruto.
Tangu Kenya kujinyakulia uhuru wakati wa makamu wa rais wa kwanza Jaramogi Oginga Odinga hadi kufikia sasa ambapo makamu wa rais anayeondoka ofisini Kalonzo Musyoka, majukumu yao yamekuwa tu kuendeleza shughuli za kumsaidia rais kuendeleza majukumu yake. Ni msururu ambao rais mstaafu Daniel Arap Moi, Rais Mwai Kibaki, Josephat Njuguna, marehemu George Saitoti, Musalia Mudavadi, Michael Wamalwa Kijana na Moody Awori walihudumu chini ya katiba ya zamani.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba
Lakini baada ya kuapishwa kuchukua hatamu ya uongozi kutoka kwa rais mstaafu Daniel Arap Moi, Rais Kibaki alifanyiwa majukumu yake na makamu wake Michael Kijana Wamalwa, majukumu aliyotwikwa Wamalwa kama makamu wa rais wa kwanza humu nchini kuendeleza majukumu ya rais japo kwa muda tu, wakati ambapo Rais Kibaki alikuwa akiuguza majeraha hospitalini baada ya kuhusika ajali ya barabarani. Hapa mwenda zake makamu wa rais akiendesha shughuli ya kuhitimu kwa wanajeshi eneo la Eldoret. Lakini je, ni tofauti zipi ambazo ziko katika katiba zinazompa naibu wa rais mteule William Ruto kuwa na majukumu tofauti na Kalonzo Musyoka na wale wa hapo awali? Makamu wa rais atakuwa msaidizi mkuu wa rais na kuendeleza majukumu yote ya usaidizi wa urais. Atafanya majukumu yote aliyowekewa katika katiba na majukumu mengine atakayopewa na rais, kama ilivyo katika kipengee cha 134. Rais akiwa hayupo au akiwa hana uwezo wa kuendeleza kazi yake ya urais, naibu rais anaweza kutekeleza majukumu ya rais. Naibu rais hatashikilia wadhifa wowote wa serikali au wa umma. Hii inamaanisha kuwa pale rais atakapokwama kwa njia yoyote ile wakati wa kuendeleza majukumu yake, naibu rais atachukua hatamu ya uongozi mara moja. Vilevile rais atakapoaga dunia au kujiuzulu, naibu rais atachukua uongozi wa taifa kwa muda uliobaki wa rais huyo kuhudumu. Na iwapo naibu wa rais hatakuwepo, spika wa bunge atachukua majukumu ya rais kwa siku 60 kabla uchaguzi mwingine kufanywa. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno kitumbua. Kitumbua ina maana kuwa aina ya mkate mdogo wa mviringo unaotengenezwa kwa unga wa mchele na sukari na kuchomwa kwa mafuta. Mfano katika sentensi, kila siku ya Jumapili Fatuma hupika kitumbua kwa chai na kuandalia wageni.
Naam, karibu kwenye safu ya biashara leo. Awamu hii inaonekana kuwa baadhi ya watalii wanazuru eneo la Mlima Kenya na kupanua sekta ya utalii Kwani eneo la pwani ndilo limekuwa likijulikana zaidi kama kivutio cha watalii. Kulingana na wasimamizi katika mbuga ya Aberdares, faida iliyopatikana na shirika la KWS kutokana na ada ya mlangoni ni shilingi milioni 4 kutoka mwaka jana. Carol Nderi alizuru mbuga ya Aberdares na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Washikadau katika sekta ya utalii walihofia kuwa idadi ya watalii ingepungua wakati wa uchaguzi, lakini takwimu zinaonyesha kinyume. Felix Mwangangi anayesimamia mbuga ya Aberdares katika eneo la Mlima Kenya alieleza KTN kuwa faida ya milioni 4 ilipatikana.
Tulifikiria wageni watakuwa wameteremuka, lakini tulistaajabu kwa sababu tulipata wageni wengi.
Ongezeko la watalii lilishuhudiwa mno katika eneo la Mlima Kenya ikilinganishwa na eneo la Pwani ambalo kwa kawaida huzongwa na wageni. Jambo Mwangangi anasema huenda linatokana na wasiwasi wa visa vya utovu wa usalama.
Kuna watalii walikuwa nchini, so na walikuwa wakae mahali, so wengi wakakuja upande wa Aberdares. Pamoja na ile mikakati yetu, tumetengeneza mabarabara, tumerenovate ma tourist bandas,
Jambo lingine linalowashangaza ni kuwa idadi ya Wakenya wenyewe waliofululiza hadi vivutio vya kitalii iliongezeka maradufu haswa msimu huu wa Pasaka kutoka mwaka jana.
tukafungua Facebook yetu na tukafungua Twitter ambayo tunajaribu kuelezea wananchi ni attractions gani, ni vivutio gani ambazo wanakuja Aberdare kuona.
And most animals come after sunset in the evening, and they come all the way from the mountain, following those trails up to the first waterhole here, which is a fresh water, and then they come around where they find the second waterhole, which is a bit salty, and that's where they meet with the other animals like elephants, buffaloes, and sometimes even later the night we find the black rhinos.
Umoja wa Ulaya unakarabati kilomita 62 za barabara kaskazini mwa Aberdares katika maeneo ya Ndaragwa, Nyahururu na viunga vyake. Maeneo matano ya burudani vilevile yataanza kujengwa kuanzia Juni mwaka huu kwa nia ya kuwavutia watalii karibu. Ongezeko la pesa za utalii kutoka shilingi milioni 3.9 hadi milioni 7.9 bila shaka ni ongezeko kubwa linalowafurahisha washikadau katika sekta hii, na wanasema basi watazidi kuandaa mikakati ya kuboresha utalii hapa Kenya. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Aberdare.
Are now settling down. I know the event gonna be good for this year. Nyeri, it's here it's raining, it's pouring even day night, so we don't know how the road's gonna be. But what we heard from the clerk of the course is that it's gonna be passable to both four-wheel drive and to two-wheel drive.
Woga ya kwamba kutakuwa na hali mbaya ya barabara itakayosababishwa na mvua inayonyesha haijachukuliwa kwa urahisi, na waandalizi wana imani raundi hiyo ya pili haitakuwa na dosari yoyote.
To be very honest, the weather is not scaring us at all, in that most of the roads are all season. And the good thing is what you're seeing in Nairobi, the rain is here and up around the Kajiado areas is not the same thing in Nyeri.
Timu zaidi ya tatu ya kina dada pia zimethibitisha kushiriki, na kama kawaida wameapa kuwapa wenzao wanaume ushindani mkali kwenye mbio hizo, wengi wao pia wakiwa na lengo ya kupata alama zaidi kule Nyeri.
Rallies are won in workshops, not on 80% of a rally is how much work and preparation you put at the workshop. So for Warembos, I would like to say that we have spent a great deal of time at the workshop.
We want to compete and do our best and challenge the others, not only ladies but also the men.
Ian Duncan ni wa pili na alama 60 akifuatiwa naye mkongwe Azar Anwar na alama 50 baada ya kumaliza watatu kule Kajiado. Nicholas Mudimba, KTN Michezo.
Timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande itaelekea Uingereza kwa kambi ya mazoezi ya siku 10 kabla ya kombe la dunia nchini Urusi mwezi wa Juni mwaka huu. Tayari serikali imetenga kitita cha shilingi milioni 4 kwa bajeti yao ya milioni 8. Timu hilo asili ya humu nchini kutoka msururu wa Japan, huku wakishindwa kufanya vyema kama ilivyotarajiwa. Licha ya mbwembwe na mahanjam ya kuweza kuwakaribisha timu hii, kamwe haikufanya vyema kama ilivyotarajiwa na wengi. Nahodha wa timu hii ya wachezaji 7 kila upande, Andrew Amonde, amekiri kwamba kutokuwepo kwa Collins Injera huenda pia kulichangia kwa timu hii kudorora katika msururu hiyo. Kocha Mike Friday hakuweza kuwasili humu nchini na timu hii, lakini naibu wake Felix Ochieng alidokeza kwamba kama kitengo cha kiufundi hawana budi ila kubadili mbinu ya mazoezi yao.
Collins' absence was felt as a team. We felt it very early because Collins, we missed him very much. He's one player that nothing can be taken away from Collins. He's a good player. Being absent in that team, you could see what could happen without him in the team. I think as a player, I really missed Collins. Yeah, that is a fact. Nobody can take that away from us.
With regards to consistency, it's something that we're working on. And if you look with regards to the second tournament, like in Scotland, we just missed out on the quarterfinal cup in the last game versus Wales, who played such a good game. They reached the finals versus Hong Kong.
We are working on a 10-day camp just before the World Cup in England. And I am seated, I'm standing next to my sponsor because the government of Kenya is sponsoring that camp.
Na hatimaye uchaguzi wa wanachama wapya wa shirikisho la riadha nchini umehairishwa hadi tarehe 30 mwezi huu. Kulingana na mwenyekiti wa shirikisho hilo Isaiah Kiplagat, shughuli ya kuapishwa rasmi kwa rais mteule Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne wiki ijayo imesababisha mabadiliko hayo ya uchaguzi. Tarehe 30 Aprili ndiyo siku ya mwisho katiba ya shirikisho la riadha linakubali uchaguzi huo kuandaliwa.
Elections were supposed to be supervised by the provincial administration. Unfortunately, most of them are engaged in the preparations for the swearing in of the president. We have proposed the election date to be on the 16th, 23rd, and 30th. County on the 16th, regional on the 23rd, and the national on the 30th.